Vijana wengi waliopashwa tohara msimu wa Disemba wanatarajiwa kuwa wamepona na kujiandaa kurudi shuleni mapema mwakani. Lakini kaskazini mwa bonde la Ufa na maeneo ya magharibi, baadhi ya vijana wanaendelea kuuguza majeraha, huku zaidi ya vijana 15 wakisemekana kufariki baada ya kupashwa tohara. Je, tatizo ni lipi? Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka alitembelea baadhi ya vijana walioathirika na kuzungumza na wazee pamoja na wataalamu wa afya kuhusu mbinu bora za kukabiliana na tatizo hilo.
Katika hospitali ya Burnt Forest viungani mwa mji wa Eldoret, Frederick Kipkoech Bet anaendelea kuuguza majeraha baada ya kupashwa tohara katika eneo la Olare. Babake anasema kijana huyo mwenye umri wa miaka 17 aliadhibiwa zaidi alipokuwa jandoni kama njia moja kumfanya mwanaume kulingana na mila na desturi za jamii ya Kikalenjin. Inaonekana adhabu hiyo ilimzidi na kumsababishia matatizo mengine zaidi.
Vile alichapwa, infection imemuingia, imejulikana ya kuwa the infection ina spread inaenda kidneys. So bahati mzuri daktari akakuja nyumbani akaniambia mpeleke hospitali na ikiwezekana akuwe admitted Moi Teaching and Referral.
Na huku sherehe hizo za tohara zilipoendelea kuadhimishwa katika maeneo mbalimbali, Wizara ya Afya katika kaunti ya Uasin Gishu imeelezea hofu yake baada ya vijana 10 kufariki katika harakati za kupasha tohara mwezi huu wa Disemba.
So it is actually sad that we lost actually 10 boys.
We will have a policy direction that will inform us in doing the next policy that will guide us into the circumcision rites.
Tuhakikishe tunachagua watu wale ambao wamehitimu kupitisha na kufanya tohara kwa watoto wetu.
Wataalamu wa afya na wazee wamewataka wazazi kutoa taarifa kamili kuhusu hali ya afya ya wanao kabla ya kuelekea jandoni ili kupunguza visa kama hivyo.
Parents do not tell us or they don't give a report of their children that my child is asthmatic.
Gabriel Kudaka, NTV.